Leo mapema tunakutana na huyu jamaa anaitwa Fredi. Kafika nyumbani kwake anamwita mpenzi wake, maana hamuoni. Akaanza kumsaka kila kona. Bebi, bebi uko wapi? Kafika huku chumbani kamkuta mpenzi wake kitandani ametulia kama maji kwenye mtungi. Kakosa mudi kabisa. Vipi, una tatizo gani? Mbona hujavaa mpaka sasa hivi? Ah, mi sijisikii kabisa kutoka nje leo. Yaani sijisikii. Jamaa haelewi mpenzi wake amekumbwa na tatizo gani, maana yupo kimya, pia hana mudi kabisa. Hajachangamka huyu. Baada ya kumbana sana huyu mpenzi wake aitwaye Victoria, akaanza kusema, tizama bebi, leo ni siku yetu ya kusherekea mahusiano yetu. Tunafikisha miaka 6, ila hatuna cha kuonyesha watu. Inaniuma sana. Ah, ni kweli, ila daktari alishasema kuwa ni jambo tu la kutumia dozi, kila kitu kitakaa sawa. Bebi, hivi unamkumbuka Rita aliyekuwa ni mfanyakazi wetu? Leo kanipigia simu, ameshapata mtoto wa kike. Asa iweje kwangu mimi? Mimi sina, sijui tatizo ni nini bebi. Mchizi ilibidi aanze kumfariji mke wake, maana inavyoonekana amekata tamaa sana. Ni muda mrefu sana hajapata mtoto. Usihofu mke wangu, kila kitu kitakaa sawa, na Mungu huwa hachelewi wala hawai. Hufanya kitu kwa wakati wake ulio sahihi. Alafu mimi nimekuoa kwa sababu nakupenda. Bebi, upendo siku zote huwa hautoshi. Ilibidi ampe maneno matamu sana mke wake, kisha akamwambia kuwa ajiandae ili waende wakale dina. Mida ya usiku mwingi walikuwa wanapata msosi, wanapeana stori za hapa na pale. Ghafla simu yake ikaita. Aliyekuwa anampigia ni mama yake mzazi. Kaja nyumbani, kaja kuwasalimia, akawa anawaulizia kuwa wapo wapi, maana hawaoni pale nyumbani. Ah, nilimtoa mke wangu dina, ila muda sio mrefu tutafika tu hapo nyumbani. Hilo jambo la mama kuja nyumbani bila taarifa lilimkera sana Victoria. Ila Fred akasema kuwa usimlaumu mama, maana ameshazeeka yule. Kwa hiyo usiumie sana mke wangu. Mama alikuwa anawasubiria kwa hamu sana, ila wao walivyokuja wakawa wamenuna mno. Mama, uwage unatoa taarifa bana, sio unakuja tu nyumbani bila taarifa. Wewe ni mwanangu, sio mpaka nitoe taarifa eti nipate ruhusa ya kuja hapa. Mi nakuja tu. Asa hapa mama huwa anampenda sana mwanae Fred, ila huyu mkwe wake huwa hampendi hata kidogo. Wanachukiana sana hawa. Tutajua huko mbeleni tatizo ni nini. Baada ya muda kidogo, ghafla akaja mrembo mmoja hivi akatokea chumbani. Kila mtu akawa anamshangaa pale. Victoria anasema, mbona amevaa nguo yangu ya kulalia? Kipindi anataka amwashie moto pale, bi mkubwa akaanza utambulisho. Huyu anaitwa Angela, ni mwanamke mzuri sana ambaye inatakiwa umuoe. Mwamba anashangaa pale, haelewi kinachoendelea. Na ndugu Victoria akawa anaona kama mapicha picha hivi. Ah, jamani nafurahi sana kuwaona na naenjoy sana kukutana na nyie. Victoria akajawa na hasira pale, akakimbilia chumbani. Huyu ndo mwanamke wa kuoa. Huyu ndiye atakaye kupatia mtoto, atakupatia wajukuu zangu. Mchizi akaona bi mkubwa akapagawa, akaondoka zake pale ili akamcheki mkewe ampendaye chumbani. Victoria haelewi, anaona kabisa bi mkubwa anataka kuvunja ndoa yake. Kadata mno, kichwa kinauma mzee. Ghafla mumewe akaja, akaanza kumuongelesha pale. Fred, uliniahidi kuwa haitatokea hii. Ah, ni kweli. Ah, tulia kwanza, punguza pressure. Mimi nitatulia vipi eh? Yaani nitulie? Huoni mama yako amekuletea mwanamke mwingine? Tena nyumbani kwangu. Eti awe mke wa pili. Alafu unataka mimi nitulie? Kweli? Hapa bi mkubwa wanazozana na Angela. Maana Angela anaona vitu tofauti hivi. Alitegemea kuwa akija wataanza kubebishana pale na Fred, na sio tena kuanza kukwepana. Mbona amenikwepa sasa? Hajanikumbatia kabisa yani. Yani mimi imeniuma yani. Ah, usijali kwa hilo. Hilo ni jambo dogo sana na liko chini ya uwezo wangu. Mwanangu atakubali awe na wewe tu. Mimi ninachohitaji uniletee wajukuu. Basi bana pale. Kicheko kikaa kinazidi kuendelea kwa hawa ndugu wanafiki. Huku upande wa pili huzuni ikawa imetawala sana kwa hawa ndugu wapendanao. Ila Fredi alizidi kumpa moyo mke wake, atakuwa na yeye bega kwa bega, na wakakubaliana kuwa kesho asubuhi na mapema sana mama na huyo Angela inabidi waondoke haraka sana, warudi huko kijijini walikotoka, maana wanataka wavunje amani iliyo kwenye ndoa yao. Huku upande wa pili wanaendelea tu kupiga umbea. Angela anasema, mama, mi tu naona yani nimeshaanza kumpenda sana mwanao yani. Ah, yani jinsi alivyo ni handsome sana yani. Ila huyu mkewe inaonekana ndo tatizo. Ndiyo, yule anaitwa Victoria. Inavyoonyesha anampenda sana mume wake. Ni kweli.
Ila inawezekana vipi ndoa bila watoto? Yaani nisiwe na wajukuu ni upuuzi mtupu. Ghafla mlango ukawa unagongwa pale. Ingia. Kaja Fredi hapa, kaja na sura ngumu sana. Mama, nahitaji niongee na wewe tena ukiwa peke yako. Angela akaanza shobo pale. Ah, my sweet, vipi, nimependeza? Nimevaa kanguo fulani hivi kakulalia. Jamaa akamkata jicho pale mpaka akatulia mwenyewe, maana huyu muuni kamaindi kinoma yani. Akaondoka na bi mkubwa pale, wakaenda kuteta sebleni. Kufika hapa sebleni, mchizi anamuuliza mama yake kuwa kwa nini ajichukulie maamuzi amletee mwanamke mwingine tena bila taarifa. Sikia mama, mi nampenda sana mke wangu, kwa hilo mwanangu mimi sina shida na wewe, yani nakubaliana na wewe kwa 100%, lakini ninachotaka ujue kuwa Angela hayupo hapa ili mpendane, yeye kaja hapa ili akuzalie watoto. Ah mama, Victoria anatosha na ninaamini kuwa yeye ndiye atakayenizalia watoto. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe kwa hilo. Ila mimi nimechoka kusubiri. Yaani sasa hivi siwezi kuendelea kabisa kusubiria tena. Siwezi. Inavyoonyesha bi mkubwa anataka aitwe bibi bwana. Huyu ndiye mtoto wake wa pekee aliyebaki, hana mwingine. Ndio maana anafosi sana, analeta mwanamke mwingine ili jamaa ampe mimba wapate mtoto, maana huyu aliye naye sasa hivi kwenye ndoa yapata miaka 5 sasa hawana mtoto. Mapema mno Victoria kaja hapa kujipiga makeup kidogo usoni. Katika harakati za hapa na pale, ghafla vipodozi vikaanza kunyanyuka vyenyewe, vikaanza kumfata. Alipiga kunga nyingi pale, akatoka nje chapchapu mzee kwa haraka. Akaja mpaka huku sebleni, huku anapiga kelele mno. Wewe, kuna nini huko? Kuna kitu cha ajabu sana. Kuna kitu cha ajabu sana kimenitokea kule chumbani jamani. Jamaa pale akawa anashindwa kuelewa ni nini yani kinachoendelea. Ah, nimeona kule vipodozi vinaelea juu juu, yani vinanifuata yani. Bi mkubwa pale akageuka. Wewe, mbona hatukuelewi? Una matezo gani? Yani una matezo gani? Ilibidi aondoke na kipenzi chake pale wakaangalie hayo maajabu yaliyotokea huko. Kufika pale hamna kitu. Ah, baby, nahisi labda macho yako yaliona vibaya. Hapana, mi nimeona kabisa, yani nimeona kabisa. Kwa kuwa bi mkubwa na huyu Victoria huwa hazi hivi, akapata upenyo wa kumsema pale. Wewe itakuwa umeshachanganyikiwa sasa hivi. Utaonaje vitu vya ajabu? Yaani maswala ya kwenye movie unayaleta hapa. Kama ningejua kuwa huu ndo upuuzi ambao umetuitia hapa, hata nisingekuja. Huyu mkeo ni chizi, tena taira kabisa. Victoria alifosi sana mchizi amuelewe pale, ila jamaa naye akadai kuwa sijui. Akamaindi pale mzee akaondoka zake. Jamaa ilibidi asogee pale kwenye vipodozi ili aone je, vipodozi hivyo kweli vinaelea. Akajaribu kuvishikashika pale kama vingeweza kumuvu vyenyewe, ila ikawa ni ngumu sana. Basi bana, bi mkubwa akaja kumpa umbea Angela kuhusu lile tukio. Unajua sasa hivi ndo napata picha kwa nini yule mwanamke hazai. Anadai eti anaona vitu vya ajabu ajabu, yani maruerue hivi, na inavyoonyesha hata uzazi wake upo kimaruerue tu. Leo tena Victoria akawa anaota pale, anaona kuna mtu kasimama mbele yake na kisu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani uliyesimama hapo? Ah, kumbe ni Angela bana. Akaanza kumfukuzia pale na kisu ili amuue kabisa. Baada ya kumfukuza sana, yule Victoria akaanguka chini. Angela akakamata kile kisu kisha akamchoma, akakurupuka kwa hii ndoto ya ajabu sana. Sasa katika kutahamaki huku na huku, akamwona Angela bana yuko live kabeba kisu chenyewe na sio ndoto tena. Na namna alivyomuota ndo vile vile copyright na jinsi anavyomuona katika hali ya uhalisia. Alipiga kunga nyingi pale, akatoka chapchapu pale mpaka sebleni. Baby, Angela kashika kisu, anataka aniue mimi. Kabeba kisu, anataka anichome. Baby, mi naogopa sana, naogopa sana. Sasa Angela si akaja na kisu mpaka pale sebleni. Viki akaogopa mno. Wewe unawezaje kuingia kwenye chumba changu na ukataka kumchoma mke wangu? Kipindi Angela anajitetea tetea pale, ghafla akaja bi mkubwa akaanza kumsapoti mwenzie. Eti mama, mimi nilikuwa zangu jikoni, ila Viki kaja huku kudanganya maneno eti nilikuwa chumbani kwao. Sikia, huyu Angela yuko sawa kabisa. Hivi wewe Viki, kwanza nikuulize kitu, ulishawahi kutoa kizazi au labda ulishawahi kutoa mimba? Mbona kama unatutia sana wasiwasi? Sasa bi mkubwa kaanza kuleta tena maneno ambayo hayaingiliani na kitu ambacho kakikuta pale. Yale maneno yalimuumiza sana Viki. Ilibidi atoke pale kwa hofu nyingi. Jamaa naye ilibidi amfate mke wake. Uliniahidi kwamba leo asubuhi Angela ataondoka humu ndani, ila namuona mpaka sasa hivi. Sasa nini sasa? Ataondoka tu baby, ataondoka.
Ataondoka tu. Kwa kuwa kaja na mama, wataondoka wote na mama, usijali. Mimi vitu vyote vya ajabu vinavyonitokea, mnaniona kama nimechanganyikiwa. Hivi ni kweli? Yaani mimi namuota mtu kwenye ndoto kabeba kisu, alafu naamka na kurupuka, namuona tena kasimama na kisu anataka aniue. Alafu mnasema mimi naumwa. Alafu na wewe upo tu ufanyi chochote, yani upo tu. Da aisee. Mwamba akatoka pale kwenda kuachana ukweli, yani ikibidi wasepe zao haraka sana. Alivyotoka pale, Victoria akaenda kujiweka sawa usoni, ile kugeuka kwenye kioo, ghafla kabati likajifungua lenyewe. Bado anashangaa shangaa, nguo za kwenye kabati zikaanza kumuvu mzee, zikaanza kusogea zenyewe. Alipiga kelele nyingi pale, moja kwa moja akatoka nduki mpaka kwa mumewe. Kufika hapa tena anashindwa kujieleza pale. Yani baby, nguo kwenye kabati yani zina move, yani zinaondoka zenyewe. We nini? Yani nini yani? Ilibidi watoke pale chapchapu wakaangalia hizo nguo zinazoondoka zinaenda wapi. Kufika chumbani, jamaa kufungua kabati, nguo zote ziko sawa kabisa. Yaani kazikuta nguo zote ziko sawa. Yaani hakuna nguo iliyosogea hata moja. Jamaa akarudishia pale kabati. Kipenzi, uko sawa kweli? Mimi nimeona, yani nimeona kweli, yani nimeona yani. Mimi jamani, yani si nimekumbwa na tatizo gani mimi? Mbona inakuwa hivi? Mbona inakuwa hivi kwangu? Akawa analia sana, maana haelewi amekumbwa na tatizo gani huyu. Unajua Fredi, mke wako sasa hivi amepandwa na mashetani. Yaani ameshakuwa kichaa huyu. Tunakoelekea anaweza akawa mganga kienyeji au mchawi kabisa, sababu anaona vitu vya miujiza tu ambavyo sisi hatuwezi tukaona. Ila bwana Fredi akawa anazidi kumtetea mke wake kuwa yupo sawa tu, hamna shida yoyote. Ila nataka nikushauri jambo. Najua kuwa humpendi Angela, ila ninachokuomba ulale naye umpe mimba. Mama, siamini kuwa wewe ndio unayezungumza hivi. Hapa bi mkubwa anachotaka ni wajukuu tu, anataka aitwe bibi. Sasa anaona Victoria anachelewa kupata ujauzito, kwa hiyo anamtafutia mwanae plan B ili apate mjukuu tu. Mchizi akagoma pale. Hapana, mimi sitaki, siwezi nikamsaliti mke wangu. Asa leo mapema hapa jikoni, Viki anaosha vyombo na nini, ghafla kisu kikanyenyuka chenyewe kikaanza kumfata. Ilikuwa ni pambe sana mjini jikoni pale, akawa anapiga kelele nyingi sana, kunga ni nyingi mno. Akafumba macho ili kisu kifanye kazi yake, yani akaona liwalo na liwe. Asa kipindi kafumba macho pale, mara mume wake akafika, anamshtua hivi, bebi upo sawa? Hofu ni nyingi sana, ila kila akimwelezea mume wake huwa hamuelewi, hivyo inaonekana kama kashikwa na uenda wazimu. Kwa hiyo anakosa raha kabisa, hakuna anayemwamini humu ndani, anaonekana ni chizi. Nyie mbona mmekaa hivi mkaa mnanisema sio? Ndiyo Victoria, tukawa tunakujadili wewe. Sasa hivi umekuwa taira, inabidi ukatibiwe. Ni kweli mama, jitu linatunyima raha kwenye hii nyumba, yaani linapiga kelele kila siku. Sasa wewe Victoria, inabidi uondoke kwenye hii nyumba haraka sana ili uende ukatibiwe, maana inavyoonekana una matatizo wewe. Wewe inabidi uondoke kwenye hii nyumba haraka sana. Sikia Viki, hakuna anayeondoka kwenye hii nyumba. Angela akaona asiendelee kubishana pale, akasepa zake. Bi mkubwa pale alikuwa anatoa maneno ya shombo sana. Alikuwa anamchana sana kuwa hazai, hawezi beba ujauzito. Kwa hiyo inabidi yeye aondoke, amwache Angela mwenye uwezo wa kubeba mimba. Wewe Viki, inabidi uende kwenye hospitali ya vichaa ukatibiwe wewe. Una matatizo. Waache wenzio ambao hawana matatizo wabaki kwenye hii nyumba. Basi bana, leo tena anakuta Fredi kachomwa kisu, kafa kabisa. Alipiga kelele pale sebleni, akatoka mpaka nje. Sasa kuja nje, anajaribu kumwelezea pale mama kuwa Fredi amekufa ndani, tena akachomwa kisu. Bi mkubwa akawa haelewi pale, maana muda sio mrefu alikuwa na Fredi huku nje. Sasa muda kidogo Fredi naye ndo alikuwa anaingia pale. Nyie, nini kinachoendelea hapa? Mimi nashangaa eti huyu mke wako anasema eti umekufa. Bi mkubwa akaanza kumkagua mwanae pale. Anaona mbona yuko sawa kabisa. Sasa huyu alokufa ndani ndo nani? Jamani, kule kule ndani tena sebleni pale. Nimekuona mimi mwenyewe kwa macho yangu umekufa. Yaani umekufa kabisa, umechomwa kisu. Ilibidi waende moja kwa moja mpaka pale ndani. Kwenda pale wanaangalia hivi hamna kitu. Wakaona sasa huyu sasa hivi uchizi umepanda sana kichwani. Da, maskini Victoria. Baada ya kuona haeleweki anachokiongea na taarifa zote anazozitoa, anaonekana kabisa huyu hana akili timamu. Da, ilibidi aondoke zake pale kwa huzuni sana. Hapo wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, wakiwa wanamjadili sana Fredi kuwa wafanye kitu gani kwa Fredi ili waweze kupata mjukuu. Sikia mwanangu, fanya kila kitu, chekecha, chekecha ubongo wako. Mimi ninachokitaka upate ujauzito. Yaani mimi nataka nipate wajukuu. Sawa mama, nitajitahidi sana kwa ajili yako. Nitajitahidi uitwe bibi. Leo hapa nyumbani, kipindi watu wote hawapo humu ndani, Angela alikuwa anafanya mitego mingi. Mwamba alivyoingia akamkuta Angela anazungusha nyashi pale. Da, maskini kijana wa watu. Akanasa kwenye ulimbo, akamkamata Angela akaenda kumtupia kwenye bedroom. Baada ya wazungu wengi, Freddy anasema, mke wangu anarudi muda sio mrefu. Kwa hiyo inabidi uondoke sasa. Bwana we. Liangela bwana likapaniki pale. Hapana, mi sitoki. Nabaki hapa hapa. Muni akawa kama haelewi hivi nini kinachoendelea. Ghafla punde si punde mkewe naye akafika bana. Alishangaa sana kwa kile anachokiona mbele yake. Akawa haamini kiutani utani, leo hii mume wake amemsaliti tena amemchiti akiwa kwenye kitanda chao. Da, maskini Victoria akaishiwa pawa pale, akaanguka chini. Baada ya kuzinduka akabeba mabegi yake na kuanza kusepa. Mwamba aliomba misamaha mingi sana, ila Victoria hakumuelewa, akaondoka zake. Basi bana, Mwamba akarudi kachukia kinoma, yani kipenzi cha roho yake leo hii wametengana. Hawa wapambe walifurahi sana hili jambo la Viki kuondoka hapa nyumbani, ili sasa Angela alete wajukuu kama ilivyo ada. Leo mkuku mkuku, mida ya usiku, mama amemleta Angela kwenye chumba cha jamaa. Sasa mwanangu, tutaonana kesho asubuhi. Akatoka chapu pale, akawafungia mlango kwa nje. Mwamba kaenda kujaribu kufungua pale, ila hola mzee, ilibidi arudi tu. Inabidi tufanye mpango tupate mtoto. Mama anataka wajukuu. Hapana, mimi siwezi nikapata mtoto na wewe. Yani tulivyofanya pale, yani ni kama emergency tu, siwezi nikarudia tena. Huyu Angela anajua udhaifu wa jamaa, ilibidi aanze kumtega pale mshikaji katika huku na kule. Mwamba uvumilivu ukamshinda bwana, akaanza kumfakamia Angela. Asubuhi na mapema, bi mkubwa akawafungulia mlango pale, maana ile jana usiku aliwafungia mlango hawa. Akapiga makofi kabisa, nimefurahi sana kuwaona wanangu, ngoja nikawaandalie breakfast, maana najua lazima mtakuwa mmechoka sana leo. Nielezee kitu gani ulichomfanyia? Vipi, mlifanya kweli jana? Mama alitupia vitatu kwa mpigo. Ewe, kweli? Yani mama, mwanao nilivyokaa hivi, yani wazungu kama wote. Aisee, bi mkubwa alifurahi sana kusikia hivyo, maana anajua tu soon atapata mjukuu. Leo Mwamba alikuja kwa Victoria huku ili kuomba misamaha warudiane, maana anampenda sana yeye kuliko mtu mwingine yeyote yule. Wewe unataka turudiane sasa hivi? Hivi huoni yule kahaba bado yupo nyumbani kwako? Hilo jambo litakuwa gumu sana. Hawa wanapendana sana, ila tatizo wale wageni waliovamia nyumbani kwao ndo wanaoharibu furaha yao. Wakakubaliana pale kuwa Freddy aende akawafukuze wale, kisha akishawafukuza basi Victoria atarudi pale nyumbani. Sasa Mwamba anarudi nyumbani, anamkuta Angela yupo sebleni. Nataka uniambie ulienda wapi? Jamaa kama hajasikia vizuri hivi. Yani nakuuliza tena, ulienda wapi? Ulienda kukutana na kinyago chako, sio? Ulienda kukutana na Victoria. Eti mnapanga mipango ya kunifukuza mimi, sio? Angela, umefahamu vipi hii? Niambie, wewe ni nani? Freddy, piga magoti. Nini? Nataka nikuadhibu. Piga magoti Freddy. Piga magoti sasa hivi Freddy. Mwamba alikuwa hajaelewa pale, naye akawa anafoka pale. Hivi wewe ni chizi? Angela, umekuwa chizi? Unafanya upuuzi gani huu? Ghafla Angela akamind pale, akaanza kumkaba kichawi. Mwamba alifurukuta pale dakika kadhaa. Freddy, piga magoti, piga hapo magoti ili uniombe msamaha. Angela, wewe ni nani kwani? Wewe ni nani? Kwa mara ya mwisho Freddy, piga magoti uniombe msamaha. Mwamba akaamua aanze kupiga magoti pale. Akaanza kuchezea fimbo mzee. Akara fimbo nyingi sana kwenye makalio. Baada ya stiki nyingi, haya, nenda jikoni ukaniandalie chakula, nina njaa sana. Mwamba kaja hapa jikoni, makalio yanamuuma kinoma yani. Ilibidi aanze masuala ya upishi. Ghafla mamake akaja. Freddy, unafanya nini huku jikoni? Napika. Nimemwona mkeo kakaa pale anaangalia TV. Asa kwa nini hajaja kupika yeye? Mwamba anakosa majibu pale. Anadai kuwa Angela sio binadamu wa kawaida, yule ni shetani. Unaongelea nini Freddy? Mbona sikuelewi? Mara Angela mwenyewe akaja pale jikoni. Vipi mnanizungumzia sio?
Mchizi ilibidi adakie pale. Hapana kipenzi, mimi na mamangu tulikuwa. Emu Angela, niambie ni nini kinachoendelea hapa? Yaani unamaanisha nini? Yaani kwa nini wewe unaangalia TV alafu mumeo anapika ili wewe uje ule? Yaani haingii akilini. Mama, mimi ni mpishi mzuri sana. Umesahau? Umesahau kweli? Bi mkubwa anashangaa ni nini kimetokea hapa? Tizama mama, nikimaliza kupika hapa nitaanza kufanya usafi wa nyumba, nitafanya vyote vile vyote. Unajua hayo yote ni mazoezi, mazoezi kidogo kupa mwili joto. Wewe umemfanya nini mwanangu? Angela, nakuhitaji chumbani sasa hivi tuongee. Mama amepaniki kinoma, ila mchizi amemuomba Angela kwa chochote kile atakachokwenda kuzungumza mama yake asiadhibiwe. Nakuomba sana usimwadhibu mama yangu. Liangela pale likacheka kwa dharau kisha likasepa. Mimi ninachohitaji hapa unizalie wajukuu tu, ila sio kumfanya mwanangu zezeta. Mama, mtu kupika inakuwaje zezeta? Hiyo sio sawa, sio sawa kabisa. Yaani babako anaweza vipi akapika kwa ajili ya mama yako? Huo ndio utaratibu gani huo? Mbona mimi siujui? Hapa bi mkubwa anaona kabisa hii akili ya Angela sio nzuri kabisa. Kamleta hapa kwa ajili ya wajukuu tu, ila yeye anampanda kichwani mume wake. Angela akajifanya kuwa atajirekebisha tu, ataenda kupika yeye, hivyo mama asijali kwa hilo. Hata alivyoondoka bi mkubwa alijua kabisa hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa. Basi bana, leo mapema tena mwamba kabebeshwa nguo za Angela, anaenda kufua huyu. Mama anashangaa pale, Fredi unaenda kufanya nini? Angela kaniambia kwa niende nikafue. Yani kakwambia ukafue, yani na wewe ndo unaenda kufua sio? Ndiyo mama. Hivi unaumwa au umekumbwa na nini? Umekumbwa na nini? Au umerogwa? Mama sikia, kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Niahidi kuwa hautokisema kwa mtu yeyote yule. Bi mkubwa anashangaa pale, niambie. Mama, maisha yangu yako hatarini sana. Mama, Angela sio binadamu wa kawaida yule. Yule ni shetani, ana nguvu za kichawi. Ngoja mama niende nikafue kwanza, maana yule ana uwezo wa kusikia hata hivi tunavyovizungumza. Baada ya kuona maisha yako rehani, ilibidi wafanye mchakato wa kumkimbia Angela na mabegi yao. Kiza ni kingi sana. Muda huo ni saa 8 za usiku mzee. Hofu na mashaka vikiwa vimetanda ndani yao. Kufika hapa getini, kila funguo anayojaribu jamaa, hola haifungui. Mama, kufuli limebadilishwa. Mama akawa anashangaa pale. Hey, hapo ndo akachoka kabisa. Kipindi wanakuna vichwa wafanye nini? Ghafla Angela akatokea pale. Mnatafuta funguo? Hizi hapa. Nyinyi mnataka kunikimbia sio? Hapana, hapana Angela, hapana. Mimi na mama yangu tulitaka tukanunue baadhi ya vitu tu, tunanunua tu haraka tena tunarudi. Kwa hiyo ndo mnaenda na mabegi sio? Akawapa onyo la mwisho pale. Pindi watakapojaribu kutoka hapa ndani ndo watamtambua kuwa yeye ni nani. Hataki utani kabisa. Haya, nendeni ndani, pumbavu. Leo mama kakuta jamaa anamkanda Angela miguu. Wewe Fredi, unafanya nini? Mama, tuache bana, niko na mke wangu. Haya ni mambo yetu. Bi mkubwa ilibidi aondoke pale, ila anaumia sana kwa jinsi mwanaye anavyopelekeshwa. Yaani amekuwa mtumwa, amekuwa zoba huyu. Ilibidi amuite mwanaye kisha amuombe msamaha, maana hili tatizo kalitengeneza yeye. Mwanangu, nisamee kwa kukuletea shetani kwenye hii nyumba. Nilizani kuwa najenga, kumbe nabomoa. Hapana mama, usiseme hivyo. Hili limeshatokea, hili ni letu sote. Hapa bi mkubwa anajutia sana kwa uamuzi aliofanyaga wa kumleta Angela kwenye hii nyumba, maana sasa hivi heshima hakuna, bali ni visanga tu muda wote. Asa hapa mjini kitandani, baada ya wazungu wengi, mwamba akawa anajisemea kimoyomoyo kuwa nasubiri siku sahihi ifike, wakati ukifika nitakuwa wewe Angela uliye mchawi mkubwa. Kumbe kipindi ananong'ona maneno yake kimoyomoyo, huyu Angela akawa anasikia bana, anasikia kilichopo katika ufahamu wake. Akasema, unajua nini bebi, hautakuja kuniua mimi, hautakuja kuniua hata siku moja. Mwamba ilibidi ashtuke pale. Bebi, nilikuwa nakujibu kitu ulichokuwa unakifikiria dakika chache zilizopita. Jamaa aliishiwa pozi pale, ilibidi ajichekeshe chekeshe tu, ila nafsi yake ilikumbwa na uoga mwingi sana kwamba huyu Angela sio mtu wa kawaida hata kidogo. Mwamba leo kapika chakula ila kaweka pilipili nyingi sana. Angela akamaindi kinoma, unaniwekea pilipili nyingi, pilipili hizi zote hizi unataka uniue? Baby, mbona hamna hata pilipili? Kwa hiyo mimi ni muongo. Yaani Angela siku hizi amekuwa muongo. Yaani hapa lazima upate adhabu. Haya, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Mwamba akawa anachapwa pale. Ghafla mamake akatokea.
Akaona sio kweli, mbona mwamba amekuwa zoba namna hii? Akamnyang'anya ule mkanda, kisha akaanza kumchapa Angela. Unashindwa kumnyosha mkeo, ngoja sisi tukunyooshee sasa. Huku anamtukana Angela, wewe Angela ni chizi, wewe Angela ni mwenda wazimu sana, yaani unamfanya mwanangu zoba, sio? Hey, Angela bwana akapaniki mzee, akaanza kumkaba kichawi, akawa anataka amuue kabisa. Ilibidi Fredi apige magoti pale aombe misamaha mingi sana, ndo ilisaidia akamwacha mama. Mama, nilikwambia, nilikwambia. Yaani leo bi mkubwa amekuwa mdogo kama pilitoni mzee, kapoa kapoa kama maji ya kwenye mtungi. Basi bana, baada ya muda kidogo mama anafukuzwa atoke pale nyumbani, tena anafukuzwa na Angela. Yeye alimleta Angela, sasa leo Angela huyo huyo anamtoa yeye tena mkuku mkuku mzee. Mama akatangatanga pale, akaja moja kwa moja mpaka kwa Victoria. Alipewa namba ya nyumba na Fredi, akamuomba misamaha mingi sana na akaomba waungane ili waende wakamtoe Angela, maana alimwambia kuwa endapo atatoa taarifa polisi, Fredi atauawa. Sasa kipindi wamepanda gari wanaenda kwa Fredi, ila dereva bwana kakutana na kisanga. Baada ya kufika mitaa husika, dereva akakoleza gia mzee, na spidi ikawa kubwa sana na kupita eneo la tukio. Wewe wewe, punguza punguza, tumefika. Ila dereva hakuzingatia hilo, kumbe Angela ndo anafanya yake bwana, ili wapate ajali. Kweli bwana, baada ya muda kidogo wakapata ajali na kuangamia wote wawili, mama pamoja na Victoria. Yeye huku akaweka sherehe ya kujipongeza kwa kuwa amewashinda maadui zake. Sasa Fredi anafika anauliza, hii sherehe ni ya nini? Mbona una furaha sana? Yaani maadui zangu wote nimeshawapoteza. Yaani mama pamoja na Victoria walitaka waje wanitoe kwenye hii nyumba, hivyo nimewasababishia ajali, nimewaua wote. Fredi alichukia sana, akaanza kumkaba Angela, alimkaba sana pale, kisha akamwachia, akaenda ndani kwa hasira sana. Kipindi ametulia pale, ghafla Angela kaja na chuma mzee. Mwamba kugeuka hivi, chuma hichi hapa kwenye ubongo. Nisamee, nisamee, nisamee Angela. Akala chuma mzee. Ghafla huyu mwanadada akakurupuka kutoka usingizini, akapiga kelele nyingi sana. Asa iko hivi, hii movie yote huyu dada Victoria alikuwa anaota. Akashukuru sana kwa Mungu kwa kuwa ni ndoto, maana ilikuwa ni mbaya sana maishani mwake. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio kweli kweli. Ilibidi aamke aende sebleni kuwasha taa, anakutana na surprise. Leo ni siku ya kutimiza miaka 6 kwenye ndoa yao. Huyu Fredi ndiye mume wake, akamkaribisha pale. Victoria anashangaa sana, ana wasiwasi mno, maana wote aliowaota kwenye ndoto ndiyo anaowaona pale mbele yake. Kipenzi, najua unamfahamu daktari wetu. Amekuja kujumuika nasi leo. Victoria kadaka wenge mzee, anaona mapicha picha tu. Hongera Victoria. Pia kaja na habari njema, matokeo ya vipimo vyao vya uzazi kwamba sasa hivi Victoria ana uwezo wa kushika ujauzito, kwa hiyo watarajie mtoto. Ilikuwa ni taarifa kubwa sana, ila Victoria alikuwa anatabasamu tabasamu tu pale, yaani ni kama mtu fulani analazimishwa hivi. Huyu hapa ni Angela, ni msaidizi wangu wa pale ofisini. Habari yako Victoria? Hongera sana. Victoria uso ulimshuka. Nisamee, hapana hapana, alipiga kelele pale. Ikiwa basi Victoria anapiga kelele design na staili kama hiyo, huku ndugu zake wakiwa wanamshangaa. Hapa nami professional storyteller wako True Boy ni kicheki. Naona picha letu Women in Hell ni mwisho mwisho. Tupia maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Usisahau kusubscribe channel hii na kutani on notification bell ili tukutane katika video nyingine. Maridadi.